Assalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi man wala wa ba'd. Kuna mtu akiuliza kuhusiana na habari za makhudam. Makhudam ama makhudami, makhudamiat ni sampuli za majini ambao wanakuwa katika mwili wa mtu bila mpango wowote. Yani hawa wapo, aidha mtu kaenda kawanunua huko kwa kazi fulani, au wenyewe tu wamependa, kuna kitu wamekipenda kwenye mwili wako, kwenye rasu yako, kwenye ufalme wako, wakaona bora wajoin, waweze kuweka kambi. Sasa ndugu zanguni, hawa makhudam usipowatafutia kazi ya kufanya, watakutafutia wewe kazi ya kufanya, kwa sababu hawa kuja kwako, kuja kwao wewe huwezi kujua, na kuondoka kwao wewe huwezi kujua, na pia hauwezi kufahamu kama ni mwema au mbaya, na ni ngumu sana. Hata baadhi ya watabibu husumbuka kujua huyu khudam ni mwema au mzuri. Huwa anawachezesha tu kama mchezo, saizi huwa mwema, saizi huwa mbaya. Sasa hawa makhudam kwa sababu wao huja tu kwa kazi maalumu ama huja tu kwa kujisikia na huondoka, basi mara nyingi unapokuwa na khudamu, mfano wengi wameenda wima, wanapokuwa na huyu jini Maimuna ndo huwa anamtafutia kazi ya kufanya, alafu majini wengine hawatafutii kazi ya kufanya, kwa sababu wanaamini kwamba jini Maimuna ameshikilia mali na mambo ya makubwa makubwa katika dunia. Wakasahau si Maimuna tu, hata wengine pia nao wana ufalme na wana nafasi zao pia, waweza watengeneza na ukafaidika nao insha Allah. Sasa niwaambieni hawa makhudam ni kama vile mifugo, ni kama mbwa vile. Hawa majini ni kama mbwa. Mbwa usipomfundisha ustaarabu wa namna ya kuishi na wewe, basi atajifundisha mwenyewe au atajiamlia yeye mwenyewe utaratibu wa namna ya kuishi na wewe, na kwa namna moja ama nyingine lazima utaratibu huo utakuwa unakukera au utakuja kukugharimu hapo mbeleni. Ndio maana siku zote tunapohisi kwamba una ufalme wa majini au makhudamiat, basi haraka na chap chap kuwaona wataalamu, kuwaona watu ambao wanafahamu haya mambo, wakaweza kukutengeneza katika mfumo mzuri, kuwa manage, kuwawekea management nzuri ambayo itakuwa inafaa au walimu wako au mahudamu wako au walimu wako moja kwa moja. Kwa mfano pia nakuja, unapokuwa wafuga mbwa, usipomfundisha kwamba kula nyama mbichi hairuhusiwi, ipo siku atakula mboga yako. Lakini ukimzoesha mbwa tangia yuko mtoto mdogo kwamba wewe usile isipokuwa kwa sahani hii, akiona chakula kipo kwenye sahani tofauti na rangi ile, tofauti na ile sehemu namwekea, anajua hichi si changu, akinihusu. Lakini pia usile chakula kibichi, ila kula kilichoiva. Hawezi kula hata mboga mkiacha hapo, maadamu haikupikwa hali, maadamu hakuwekewa kwenye sahani yake hali, maadamu hakuwekewa kwenye mahala pake, hawezi kula. Ni utaratibu ambao umemtengenezea. Lakini pia huyo huyo waweza ishi naye kimbwa mbwa pia vile vile, kama ilivyokuwa jina lake. Usimfunze chochote, atajifundisha mwenyewe, atakula kila kitu, atakula kila sehemu ambayo ataona yeye, maadamu chakula kipo, yeye ataweza kukila. Kwa hiyo mfano huu huu tuuchukue, tuulete huku katika upande wa kifalme, upande wa kirohani, namna ya kuweza kutengeneza ufalme wako, usikaekae. Na ndio maana leo watu sio wanaamrishwa amrishwa tu mambo ambayo hayawezekani, na wewe itabidi sami'na wa ta'ana, wanayafuata. Madha wanayafuata kwa nini? Kwa sababu washanasa. Bwana mkubwa ashaweka kambi, anajiona yeye ndo yeye sasa, ndo anaanza kukudhalilisha mbele za watu, unaanza kuvua nguo, mara udondoke mbele za watu, mara juu umeenda ukweni, unaweza kusema wewe nataka kitu fulani, nataka udi, nataka ubani, namtaka mtu fulani. Na pia kuzungumza mambo ya uongo, mtu fulani analala na fulani, jini huyo. Si vile ambavyo wewe umemwacha amekomaa. Nimekuja hapa nimeona sina, kuna issue nyingine za kipuuzi ya mtu afika msibani wapandishe waseme eti huu msiba mtu aliyekufa fulani ndo aliyemuua, na unakuta saa nyingine ni uongo, na hata kama ukweli ni hekima gani kusema pale, pana hajana gani kusema pale? Man samata naja, mwenye kunyamaza amefaulu. Kwa hiyo haya ni machache ambayo ni muhimu kuweza kuyazingatia.